Leo kwenye Facts on It with Gidofond nakupa kisa kitakachokuacha mdomo wazi. Na hapa nakizungumzia kisa cha aliyekuwa mfalme wa Italia miaka 1878 aitwaye Umberto. Huyu mwamba alipata taarifa kuwa kuna mtu amefanana naye sana kama tunda za ubuyu. Sasa mfalme akaona isiwe tabu, akafunga safari mpaka kwa huyo jamaa aliyefanana naye, na hiyo ilikuwa ni Julai 28 mwaka 1900. Wengi wetu kwa sasa tulikuwa tujazaliwa. Huyu mtu aliyefanana na mfalme alikuwa ni mmiliki wa mgahawa mkubwa katikati ya jiji la Monza, na aliitwa Umberto, jina sawa na la mfalme. Yaani majina yalikuwa sawa. Ndio kitu ambacho kilimshangaza mfalme. Mfalme akashangaa kuona wamezaliwa tarehe 1 Machi 14 mwaka 1844 na jamaa aliyefanana naye katika mji mmoja. Wake zao majina yao yalifanana. Mke wa mfalme aliitwa Margarita na mke wa muuza mgahawa mkubwa katika jiji la Monza aliitwa pia Margarita. Mfalme Umberto alishangaa zaidi baada ya kugundua kuwa hata mgahawa wa huyo mtu aliyefanana naye pia ulikuwa umeanzishwa rasmi mwaka 1878, mwaka ambao Umberto alitawazwa kuwa mfalme wa Italia. Ilishangaza. Baada ya kutoka hapo walikubaliana kukutana tena kwa mazungumzo zaidi. Safari hii ilibidi wakutanie ikulu kwa mfalme Umberto, lakini kabla ya siku ya kukutana, yule mmiliki wa mgahawa akauawa kwa shambulio. Dakika chache tena baadaye mfalme naye akashambuliwa na kufa. Ndio maana pale mwanzo nilikuambia kwamba nitakupa kisa ambacho kitakuacha mdomo wazi kinachomuhusu aliyekuwa mfalme wa Italia, Umberto. Na hii ni Facts on It with Gidofond.